Wakijua wewe ni wa kufanya nini? Kumhudumia. Na wengine hata hajali na future, hajali na maisha yetu ya baadaye. Mnasema tuweke hizi hela kwa ajili ya kiwanja, anasema haya. Akishaziona. Kuna mama wengine sijui vichwa vikoje, akiziona hela unarudi jioni unakuta vitenge vya waksi vinne, kuna sendo hizi za mchuchumio, wakati miguu yenyewe ya kutembelea hana, lakini amenunua sendo, kutembelea hawezi, akivaa anakuwa kama kindama kinajifunza kuna nia, anachekesha watu, lakini raha yake kuona anavyo. Sijui vitenge vya Kongo, unamuuliza wewe, hivi vitenge? Sasa mume wangu leo nimepata bahati, si walipita hapa machinga wamepita na vitenge, ilikuwaje? Ya kutupa. Unajua vitenge hivyo original hivi dukani. Do na ile nani mnaita nini? Ile vitenge vitatu. 50 dukani. Lakini hao wamesema 40. Nikasema nisipite bahati. Bahati sipite. Nikaamua nikasema nichukue 4 sasa. Vya rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo nikaona 40 mara 4 160,000. Nikasema haina shida. Kwa hiyo nikachukua kidogo pale tuliposema vya kiwanja, tutarudishia mume wangu. Ndio raha ya kuwa na mume, ndio raha. Uliza wewe mke wangu, hivi viwanja tutanunua lini? Nyumba tutajenga lini? Tutakaa nyumba za kupanga lini? Sasa 160 kama hatuna hela tu. Mwisho unasema Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka, kwa sababu nikibaki nayo kwa mwendo wa mama huyu, nikibaki na roho yangu itakurupuka, nitakuja kumaliza tumeno tote tumbe. Hebu naomba roho yangu mikononi mwako, nitunzie roho yangu Yesu, kwa usalama wa mama huyu. Unakaa kidogo, kesho una mboga pale ndani ziko 4 mboga. Anasema yani nimepita mahali nikakuta kitimoto inaita. Nikaona nikate kilo 1.5 tulepo kitimoto. Alafu nilipopita sasa kwa yule kijana pale kwenye bucha akaniita akasema, mama, kuna nundu nundu. Ndio nikasema nisimwangushe siku nyingine sija kanani, ndio nikachukua. Sasa ndio na mapili ile kanipa, ndio nakuta kijana naye mwingine ameshika ya maini, anasema haya maini mama, nimekuwekea ofa, nitakuuzia kwa kapika kitimoto, kapika maini, kapika nyama ya nani, kapika mama. Hapo kesho bado tunaishi. Kwa nini usiseme leo tu maini, kesho ni kitimoto, kesho kitu kingine? Yaani pika mboga yote, mwisho nyingine inachacha tu. Uwe na bajeti. Akiachia pesa nyingi za matumizi, hana maana ziishe leo. Ana maana zikadirie. Ungejua mume wako shughuli anayofanya huko. Wengine bahati nzuri mume anakuaga tunaenda kazini, unakuta narudi. Naenda kazini, humjui kule. Ukimkuta kazini yanaonekana meno tu. Kabeba simenti, amekuwa simenti na yeye. Kapiga matofali na yeye ameonekana muonekano matofali. Yaani anafanya, yaani kule anaoga kwanza na anarudi nyumbani yuko simati. Nasema pole na kazi, pole na kazi. Ungejua anavyochakalika, hizo hela ungekula tuonea huruma. Ungekula suka nywele za kawaida. Sasa unatamani usuke nywele za 50,000, kichwa ndio hicho. Nywele zingine ukisuka unakuwa kama hondo hondo, zingine si ukisuka unakuwa kama nani. Saa nyingine unaweza ukashangaa wewe ukisuka za 500 ndio zinakutoa vizuri kuliko za 50,000. Wakati mwingine rizika na maisha mlio nayo, usitamani maisha ya jirani. Mama fulani ananitabia, mama fulani naonekana mimi sio nini. Wewe hujui pesa wanazotumia walitoa wapi. Zingine za mikopo, utakuja kushangaa makaratasi ba nyumba inauzwa. Tamani sasa na makaratasi hayo. Muhurumie mumeo anapohangaika na kuja na chache, na wewe msaidie kukitunza, ikiwezekana msaidie kukizalisha. Na wewe pika mandazi, na wewe pika nini, aseme ha, umeanza mandazi, ile Nipa nilitumia kidogo, nyingine nikaona tuendelee kuidunduliza iendelee kuzaa kuzaa. Na wewe nunua visamaki, wakopeshe kopeshe watu, na wewe kabebe mboga, tembeza tembeza, msaidie mwenzako. Saa nyingine akute na wewe ameleta moja, na wewe umeleta moja, mna mjini. Ameleta tano, umeleta nne, zimekuwa tisa. Umeleta ngapi? Ndio maisha, ndio maana ya kuoana, sio kuoa. Maana kama mchakalikaji ni mmoja, maana yake ameoa, hawajaoana. Msaidie mwenzio, mtatuua kabisa. Unakuta mwanamume yuko barabarani anatembea, anaongea peke yake, kumbe anahesabu madeni uliyomsababishia ya vitenge na daiwa ya nini, na unakuta anapiga kifua. Watu nini? Hamna shida, hamna shida. Umemfanya mume amekuwa kichaa, anaongea peke yake.